Ambayo tungependa tufike mahala ambapo tujitegemee katika uzalishaji wa bidhaa zetu sisi wenyewe ndani, tuwe na viwanda vya kutosha ambavyo vitatusaidia sana, kwanza katika kurekebisha urari wa kibiashara.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema chama hicho kitaendelea kusimamia sera yake itakayohakikisha kuwa sekta binafsi inawekewa mazingira mazuri ya uwekezaji katika suala zima la uwekezaji, hasa kwenye viwanda vinavyoanzishwa na wazawa hapa nchini. Dr. Nchimbi ametoa kauli hiyo leo Juni 8 mwaka huu jijini Tanga wakati akizindua kiwanda cha nyaya za umeme Tanga Cables, ambapo amesema ni muhimu kwa sekta binafsi kushiriki katika ujenzi wa taifa kupitia sekta ya viwanda. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani amezungumza kwenye uzinduzi huo na amesema kwamba kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 ni kuhakikisha kwamba viwanda vinavyobinafsishwa vinakwenda kufufuliwa.
Hakutakuwa na mafanikio ya kweli katika kujenga uchumi wa nchi yetu kama sekta binafsi haitashiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Na kwa kweli tunapata faraja sana tunapoona kwamba wazawa wa Tanzania wanachukua hatua ya kuanzisha viwanda. Tunayo changamoto kubwa sana ya uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje, ambayo tungependa tufike mahala ambapo tujitegemee katika uzalishaji wa bidhaa zetu sisi wenyewe ndani, tuwe na viwanda vya kutosha ambavyo vitatusaidia sana, kwanza katika kurekebisha urari wa kibiashara, kwamba tuwe tuna uwezo wa kuuza zaidi kuliko tunavyonunua, ili kuweza kujipatia fedha za kigeni za kutosha kuendesha mambo yetu mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile kwa kuwa na viwanda ndani ya nchi yetu tunawezesha upatikanaji wa ajira za kutosha kwa wananchi wetu. Lakini pia tunapunguza gharama za usafirishaji ambazo ni kubwa sana unapoagiza vitu kutoka nje. Kwa hiyo nasema tunawapa shime Watanzania wote ambao wana nguvu za kuwekeza waige mfano wenu na mfano wa Watanzania wengine ambao tayari wameshafanya jambo hili katika kujenga viwanda vidogo na vikubwa. Na hiyo kwa vyovyote vile itasaidia kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nitake tu kutumia nafasi hii kuwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia sera yake ya kuhakikisha kwamba sekta binafsi inafanyiwa mazingira ya uwezeshaji kufanya kwamba maendeleo yaendelee kupatikana kwa urahisi, lakini kasi ya kukua kwa uchumi wa nchi yetu iwe kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa.
Sisi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya chama ni kuhakikisha kwamba viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa vinafufuka, na tayari tumeshapanga mkakati wa kuwaita walionunua viwanda hivyo, wakiwemo kiwanda kile cha Foma, kiwanda cha Steel Mills ambazo vyote vimenunuliwa na vimefungwa, lakini vile vile kushawishi wawekezaji wapya kuja kufungua viwanda. Sasa hivi tumeona tuna karibu viwanda vitatu vya cement, na hivyo tunategemea tuendelee kuwa na viwanda vingi katika sekta ya uchumi wa bluu, katika sekta ya kilimo kuongeza thamani, lakini katika viwanda vya madini, vya ujenzi na katika viwanda hivi vya umeme ikiwemo hii ya Tanga Cable.
Ombi letu kwa serikali, mainjinia na macontractors wa kandarasi wa REA na TANESCO katika sekta ya umeme wote kwa ujumla kwa mkoa wa Tanga na kanda ya kaskazini, watununuze nyaya hizo ili tuweze kuendelea na kuongeza mapato na ajira katika mkoa wetu wa Tanga. Mwisho kabisa, tunamshukuru pia kwa ushirikiano mwema mkuu wa mkoa wetu Mama Batilda kwa ushirikiano wake wa dhati katika maendeleo ya kiwanda zote hapa Tanga kwa ujumla.
Asante mama.
Tunamshukuru mgeni heshima Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kuchukua wakati wake na wajumbe na waheshimiwa wote kuja kutuzindulia hiyo kiwanda. Tunashukuru kwa dhati, kwa dhati sana sana.
Asanteni.